Aina tatu: kushinda, kufungwa na kutoka suluhu. Lakini suluhu pia ina sehemu mbili, kuna suluhu ya magoli na kuna suluhu ya bila magoli. Kwa hiyo kupata suluhu bila ya magoli nyumbani kwetu ni advantage kubwa kwetu sisi, kwa sababu tunaenda kucheza ugenini. Wenzetu watacheza na tahadhari kwamba sisi tusiweze kupata goli, lakini na sisi tutakwenda kwa minajili kwamba tuweze kushinda. Mwalimu alikaa na kikosi kwa siku 5. Sema kweli wamejitahidi vijana na wameweka pamoja, wamecheza vizuri kama watoto walivyoona. Kwa hiyo tuamini kwamba mwalimu atafanyia kazi yale mapungufu ambayo yalitokea kwenye mechi ya kwanza, na tutakapoenda Kenya tutafanya vizuri. Kwa Tanzania bado waendelee kuiombea timu yetu, lakini waisapoti kwa sababu tunawakilisha nchi yetu na ni muhimu, lazima tufanye vizuri. Mengine tunamwachia Mwenyezi Mungu na kudra zake, lakini mimi naamini kabisa kwamba tutakwenda kufanya vizuri mechi.
Nimejipanga nifunge, yani ni mimi kama mshambuliaji kazi yangu kufunga, nimejipanga nifunge. Kwa hiyo mechi kama nitapewa nafasi natakiwa nifunge, yani mimi mwenyewe. Yani nimeweka ulazima huu, yani Mungu akinijalia uzima nifunge nikiwepo. Na imani tukienda kwetu tutafanya vizuri na tutapata magoli. Yani inalazimika tukapate magoli ili tuweze kufuzu.